Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, tunaendelea na somo letu la tafsiri kitabu cha Talqin As-Subyan na itakuwa ni sehemu ya 18. Tutazungumza kuhusu al-maut wa ma ba'dahu, yani mauti na yanayofuatia baadaye. Naam, anaendelea kusema wayajibu alaihi, na itamlazimikia juu yake, an ya'lama, kujua na kutambua, anna almauta haqqun, kuwa mauti ni haki kabisa, wa huwa mufaraqatu ruhi liljasad, na ni kutengana, yani mauti ni kutengana kwa roho na mwili, yani kiwiliwili. Wayajibu alaihi aidan, na inampasa kujua vile vile, an ya'lama, ajue, anna kulla shay'in, kuwa kila kitu, halikun, kinaangamia na kitaangamia, illa Allahu ta'ala, isipokuwa Allah mtukufu. Ndugu zangu Waislam, hapo ndio mwisho wa kunukuu kuhusu mauti na kinachofuatia baadaye. Kwa fupi, kinacholengwa hapa ni kwamba mauti ni kufarikiana roho na kiwiliwili, na mauti ni jambo la haki. Kila aliyopo katika mgongo huu wa ardhi ataondoka duniani, na huo ni uthibitisho uliopo katika Qur'ani Karim aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullu man 'alayha fan, kila kilichopo juu yake kitaondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na atabaki Mola wako aliyomkuwa mtukufu na mkarimu. Ndugu zangu Waislamu, tutosheke na hapa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.